Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Doris Gwajima ameitaka jamii hapa nchini kuwajibika katika kupinga na kuzuia ngoma za jadi kama vile vigodoro na kigoma, kwani ngoma hizo zimekuwa zikikiuka maadili na kuchochea mimba za utotoni kwa watoto walio wengi. Waziri Gwajima amesema jamii kwa kushirikiana na wazazi wana wajibu wa kuweka mikakati ya malezi bora dhidi ya watoto wao ili kushiriki kikamilifu katika kuwezesha watoto hao kuweza kutimiza ndoto zao. Waziri Gwajima ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na World Vision Tanzania katika kata ya Mnyuzi wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Nimeambiwa hapa na nimejionea hapa changamoto, na mimi nakubali changamoto huwa zipo kwenye safari ya mafanikio. Hapa nimeongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine, nimesoma taarifa mbalimbali. Bado tunao watoto ambao wanabebeshwa ujauzito kabla ya wakati na wengine wanaolewa kwenye umri mdogo. Uongo kweli? Ehe, na watoto wamesema kweli, watoto wenzetu hao wanabebeshwa ujauzito, wanaozwa wakiwa wadogo, tena wanabakwa. Hii sio sawa. Inasema elimika na wajibika. Ukiona mtoto anabeba ujauzito, ukiona mtoto anaenda kuolewa mdogo, kuna mzazi hajawajibika. Kuna mzazi kalitengeneza hilo, mtoto hawezi akaenda peke yake. Kwa hiyo tunapokaa tunaangalia hizi changamoto leo, watoto wanaanza kusema wenyewe, lazima tujitathmini. Tunaposema watoto wa mtaani wamezidi omba omba, wasio na maadili na uadilifu, chanzo ni watu wazima na akili zao ndio wanayatengeneza hayo. Kwa hiyo itoshe kusema mna wajibu sasa, ndugu zangu wa Korogwe, Mnyuzi, kukaa na kutathmini mafanikio ya World Vision, na hapa ambapo pamebakia panatupaka matope, tupafanyie nini ili pasirudi kuturudisha nyuma kwenye historia mbaya kwamba pamoja na yote haya tumeshindwa kupeleka watoto shule, watoto tunawaoza, watoto wanapata mimba za utotoni. Sisi tunakuwa tumesababisha hayo mambo kama watu wazima. Mimi nimekubali kuvunja ukimya, wewe utavunja ukimya? Wangapi wamekubali kuvunja ukimya? Unataka kutengeneza profesa, kichwa chake kimejaa vigodoro na vigoma kwenye zama hizi. Hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Mmeiona kamati ya MTAKUWA? Kamati ya MTAKUWA mmeona. Mojawapo ya shughuli zenu ni eneo la mila na tamaduni. Haya ndiyo mambo ya ubunifu. Mnatakiwa kufanya maandamano ya watoto na wazazi kukataa mila na desturi hasi mpaka ijulikane nani huyo hajajitokeza kukataa. Watu wanaotengeneza mila na desturi mbaya ziendelee kushamiri, mnawaonea aibu. Kwa hiyo mkakati huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona watu wako wamesema na Mheshimiwa Diwani amesema, ni swala la kuita maafisa utamaduni, mkae, waheshimiwa madiwani wapitishe sheria ndogo, wala sio jambo la waziri wa maendeleo ya jamii huko juu, ni jambo lenu kwenye halmashauri zenu. Mmepewa madaraka. D by D ni pamoja na matatizo ya kijamii kuwekewa mikakati kwenye halmashauri. Kama hamjadili kwenye vikao vya wadisi, hamjadili kwenye kamati za baraza la madiwani, hamjadili kwenye baraza la madiwani, nani sasa aje wabadilishie mila na tamaduni zinazotafuna hatima za watoto wenu? Na hii ni kwa nchi nzima, sio Korogwe tu. Naongea hivi nikisema mila na tamaduni hasi ziko maeneo mengi nchini kwetu. Kuna watu hawajasimama, hawajaamka. Leo World Vision anaambia yuko mikoa 16 na yuko tayari kutoa sapoti kwenye eneo hili. Sasa mwitikio usio na aibu uwepo. Wanaume mtoe ushirikiano, maana vigoma na vigodoro vikichezwa nyie ndio mnaopoa wali hapo. Wanaume oye! Wanaume mpo? Nyie maandamano yenu kipindi kijacho na waandamanisha. Ni lazima tubadilike. Mila na tamaduni Hizi ambazo tumeziimba na kuzikataa leo, nataka kuona hatima yake ni nini. Msisingizie wanasiasa. Diwani kasema haka, mimi najua mwenyewe zile zina athari kwa watoto wa kike. Anayezichochea nani? Sheria ndogo iko wapi? Weka ndani. Huyu mtu hana shughuli, anatuongezea mimba za utotoni, ndoa za utotoni, magonjwa mbalimbali tunamwangalia. Atoke nani sasa aje atutengenezee jamii yetu kama sio sisi wenyewe? Mambo mengine tutaendelea kushirikiana, kushauriana nini kitokee Korogwe iwe mfano wa jambo moja zuri katika halmashauri hii ambayo mimi nimepata neema ya kuitembelea, lakini ina wadau wazuri kabisa.
Wilaya ya Korogwe tuko mbele, tunaungana na wewe bega kwa bega kupinga namna zote za ukatili kwa makundi yote, wakiwemo watoto, wakiwemo akina mama na wakiwemo akina baba, kwa sababu unyanyasaji hauna mipaka. Waheshimiwa madiwani, maeneo yote ambayo mnakaa, watu wa aina zote watakaoendekeza mila na tamaduni potofu za vigoma na vigodoro ambavyo leo tumevikataa kwa ushahidi mchana kweupe, wale watakaofanya hivyo tutatia ndani, kwa sababu hawana kazi za kufanya. Kuanzia leo Korogwe, vigoma na vigodoro hapana.
Mpango mikakati mpya unakusudia kuchangia utatuzi wa changamoto kuu zinazokabili Tanzania leo, zikiwemo takribani 30% ya watoto chini ya miaka 5 wanakabiliwa na udumavu, na hii imetokea katika tathmini ya Tanzania Demographic and Health Survey ambao ilifanywa miaka ya 2022. Pia kuna kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, na tumesikia watoto wenyewe wametaja hapa. Kumekuwa na kuongezeka kwa utoro wa shule kwa wasichana kutokana na ndoa na mimba za utotoni, pia na athari za mabadiliko ya tabia nchi, majanga na umaskini zinazoendelea kuathiri jamii. Mikakati huu utatekelezwa kupitia maeneo manne makuu. Ya kwanza ni kubadili mtazamo hasi ya kijamii, kuimarisha tabia chanya, kuwezesha uchumi wa kaya na kuimarisha mifumo ya utoaji huduma za jamii. Programu za World Vision Tanzania zinaendana na vipaumbele vya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, hususan katika ushirikishwaji wa jamii kwenye mipango ya maendeleo, ulinzi wa mtoto ikiwemo dhidi za hatari za mitandao ya kijamii, ujumishaji wa makundi maalum, uwezeshaji wa wanawake na wajasiriamali wadogo, pamoja na ushirikiano na wadau wa maendeleo.
Waziri, ili swala tumeshaliongea hata kwenye vikao vyetu vya ODC, tukapiga marufuku, tukawaelekeza watendaji wetu wa vijiji kwamba ni marufuku vigodoro kwenye maeneo yetu, baada ya kuona changamoto ambazo zinatokea, kwa sababu hata watoto wadogo wanakwenda kule na wakipewa hivyo vibao walivyovisema wanapiga mpaka asubuhi. Lakini changamoto ni lawama, lawama, lawama. Kwa hiyo kwa leo hii tamko litakalotolewa basi litapokelewa na tunalibariki kwa mikono yote kwamba kwenye kata yetu vigodoro basi.